Langu jina mimi naitwa Depo Mtei, na leo tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ya story yetu, simulizi yetu au riwaya yetu nzuri kabisa ya Utamu wa Baba, na nakwenda kukuwekea sehemu yetu ya pili kama ifuatavyo, mpenzi mtazamaji. Lakini pia usisahau kusubscribe, weka comment, pia gusa kengele hapo juu ili uweze kupata sehemu zetu au mwendelezo wetu wa story zetu nyingi ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Basi pale unapokuwa umeishia, na kuletea sehemu ya pili, tukiweka tu sehemu inayofuata ya tatu, ya nne, ya tano, basi itakuletea katika simu yako na utaendelea kufurahia stori zetu. Na sehemu yetu ya pili inaendelea kama ifuatavyo. Basi baada ya kuhisi kama anashikwa sehemu zangu za mapaja, nikatulia kimya kama sijui kinachofanyika. Basi mtu yule akaleta mkono hadi kinenani, akawa ananisugua taratibu na vidole vyake. Mkono mwingine akaweka kifuani kwangu na akawa ananipapasa kifuani, huku anashika chuchu zangu kwa vidole vyake na kuzivutavuta. Basi taratibu hisia za mapenzi zilinijia, mwili ulisisimka hadi mwenyewe akapata habari ya kuwa ujio wake nimeupokea. Akashusha pumzi taratibu, nami nikashusha pumzi nzito kumwashiria kuwa aendelee na kazi yake anayoifanya kwangu. Basi nami nikamtanulia mapaja, kisha nikajibinua kidogo. Hii ilimfanya kumpunguzia kazi. Akaleta ulimi wake mdomoni kwangu, nikaupokea na kuanza kuunyonya. Basi aliendelea kuchezea sehemu zangu za kinena na kuanza kunisugua taratibu, huku ulimi wake bado uko mdomoni kwangu na mkono mmoja uko matitini kwangu. Nilijihisi ni mtu aliyepoteza fahamu. Nikaanza kukatika kiuno taratibu. Basi yule mtu akaongea akasema, mdogo wako ataamka na itakuwa aibu akituona. Kwa sauti ya chini chini masikioni mwangu alikuwa akisema maneno hayo. Lo, nikagundua kumbe ilikuwa ni sauti ya baba. Basi na hii ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili. Usikose mwendelezo wa sehemu yetu ya tatu, nitakuwekea hapa. Pia usisahau kuweka comment yako. Langu jina naitwa Depo Mtei. Bye bye.